Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika mkutano wa mwaka wa Jumuiya ya Majaji na Mahakimu wa Nchi za Afrika Mashariki unaofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Madinat Al Bahr, Mbweni mjini Zanzibar.
Swala la ardhi, waliopewa hata matumizi watumie vizuri, waliopewa kukodi ardhi wakodi vizuri, na waliopewa kuendesha eka wazitumie vizuri. Kwa bahati nimesema Zanzibar ardhi yote mali ya serikali. Alitangaza hayati Mzee Karume mwaka 64 pale uwanja wa Maisara kwamba ardhi mali ya serikali.
Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa mkutano huo umekuja wakati mwafaka ambapo changamoto kadhaa zinazohusiana na ardhi pamoja na mazingira zimekuwa zikiibuka katika nchi za Afrika Mashariki. Rais Dr. Shein ameeleza kuvutiwa kwake na maudhui hayo, ambapo ameeleza kuwa yamekuja wakati mwafaka ambapo nchi nyingi za Afrika Mashariki zimeweka mikakati ya makusudi katika kuimarisha mazingira na matumizi mazuri ya ardhi.
Lakini jingine kubwa nilozungumzia ni swali la nchi zetu za Afrika kujielekeza katika maendeleo halisi kwa kutumia uchumi wetu, ardhi yetu.
Kwa upande wa Zanzibar, Rais Dr. Shein ameeleza hatua zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutatua migogoro ya ardhi. Katika hotuba yake hiyo, Rais Dr. Shein amefahamisha juhudi zinazochukuliwa na serikali ikiwa ni pamoja na kufanya semina na viongozi iliyofanywa tarehe 16 mwezi Machi 2019 iliyowashirikisha majaji, mahakimu, wanasheria pamoja na watendaji wengine wa serikali ili kupata rai ya kutafuta mwelekeo na njia mbadala juu ya matumizi bora ya ardhi na mazingira na hatimaye kuja na maazimio 28.
Nikakumbusha tulifanya semina kubwa tulizungumza matatizo na walihudhuria. Nikakumbusha semina ile na mambo karibuni 28 tuliyoamua katika kuangalia namna gani Zanzibar tutekeleze.
Sambamba na hayo, Rais Dr. Shein ameitaka jumuiya hiyo kufanya bidii katika kuhakikisha kunafanywa tafsiri ya sheria kutoka lugha ya Kiingereza na kwenda lugha ya Kiswahili. Naye Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kwa juhudi zake alizozichukua katika kuhakikisha watendaji katika kada ya sheria wakiwemo majaji, mahakimu na wanasheria wanatizamwa vizuri, ikiwa ni pamoja na kuongezea mishahara.
You have done a lot of development for judiciary, in particular the big increase of judiciary budget, the creation of the post of Chief Court Administrator, the creation of judiciary fund, and increase of salaries of judicial officers.
Nao viongozi wengine wa jumuiya hiyo kutoka nchi za Afrika Mashariki akiwemo rais wa jumuiya hiyo Jaji Angeline Rutazama ameeleza hatua mbalimbali zinazochukuliwa na jumuiya hiyo katika kuhakikisha suala zima la sheria linapewa kipaumbele katika sekta zote muhimu ndani ya nchi za Afrika Mashariki.
Which is promoting, enhancing and protecting the rule of law and accessibility to justice for all through harmonization of judicial systems and the development of the capacities of judicial officers in East Africa.
Aidha, wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuufadhili mkutano huo kwa asilimia 90 za bajeti ya mkutano pamoja na kutoa shukurani kwa taasisi nyingine ambazo zimewaunga mkono katika kufanikisha mkutano huo.